Watu wamekechi bwana kwenye ishu ya jana mama kukazia mstari wa Mwana FA.
Mbwa mpumbavu ndio anaipigia kelele ndege. Uko naona sasa mama akasema
Na yeye akasema mbwa wapumbavu ndo wanataka kuharibu maendeleo, wanafokea maendeleo.
akasema kuna umbwa wapumbavu wanabwekea maendeleo yetu.
Yes.
Aliongea Mheshimiwa Rais jana akiwa pale Zanzibar. Ni kati ya kauli ambayo imeibua hisia ya watu wengi, watu wako nalipuka na kitu gani.
Wengi sana.
Lakini binafsi nikakala nikaifuatilia nikaangalia. Yaani umbwa mpumbavu, kuna umbwa wapumbavu wanabwekea maendeleo. Tunakuwa maendeleo ni kitu gani? Maendeleo ni ile hali watu kupata kitu ambao alikuwa hawako nayo. Uko naona Ukaipata.
Yeah.
Unakoipata ile kitu, unataka ujipongeze ama kupongezwa ama kupongezana. Uko naona Yaani mimi nilikuwa natembea bila viatu.
Yeah. Sasa hivi
Leo nimenunua kiatu.
unajipongeza.
Alafu
Jipe pongezi.
wewe unakuya unanitukana. Lione na viatu yake. Nimevala maviatu mbaya.
Unajua kuna watu hawana shukrani Peti. Ulipokuwa peku walisemaje? Mbona wewe anatembea bila viatu? Haya leo unatembea maviatu gani hayo?
Unashindwa kununua kiatu. Tena sio unatembea bila kiatu. Unashindwa kujinunulia kiatu wewe. Na hela ambayo uko unapata na kazi uko unafanya.
Yeah.
Leo nanunua kiatu, unasema ona ile kiatu yake.
Maviatu gani hayo?
Maviatu gani? Labda tuseme nyumbani baba amewanunulia nyumbani, amepeleka watoto yake shule.
Yeah.
Kuna familia imeshindwa kupeleka watoto, baba ameshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu labda wa uchumi, au baba anaendekeza starehe, unywaji ya pombe na vitu vingine wa pembeni.
Shule.
Alafu badala tumpongeze yule baba, alafu tunakuja tunaanza kumponda yule baba alipeleka watoto shule. Hiyo ni upumbavu ama sio upumbavu?
Ni upumbavu.
Mimi nafikiri hapa president alikuwa analenga ni wale watu ambao kama taifa inafanya maendeleo. Mfano labda mradi ya SGR tunaona iko na kamilika kwa kiasi fulani yake, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka
Mpaka Dodoma.
Dodoma. Sasa watu wako wanafanyaje?
Wanaenda.
Wanatumia hiyo usafiri ya SGR. Alafu anatokea mtu anaponda, anasema hamna kitu na mavitu gani na mavitu gani. Serikali iko napeleka labda huduma wa afya katika vijiji 200, ambayo hiyo vijiji ilikuwa haina huduma wa afya.
Yeah.
Alafu mtu anakuya anaponda ile huduma wa afya ambayo iko napelekwa pale. Huyo ni mpumbavu sio mpumbavu?
Ni mpumbavu.
Na watu inabidi waelewe, kuna watu ambao wenyewe wanakosoa serikali na kuikumbusha kufanya vitu fulani fulani. Wale ni watu ambao ni muhimu sana
Yes. Yes. Kwenye jamii.
mwenye jamii. Na nafikiri hawa sio walengwa katika hii kauli ya Mheshimiwa Rais.
Hapana. Hapana.
Mfano kama wapinzani ni watu ambao wamekuwa wakiishauri ama kuitaka serikali kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani.
Yeah.
Na muda tunaona serikali inafuata, inafanya ile, inafanya ile, inafanya ile.
Sababu wote tunataka maendeleo.
Uko naona
Sasa wewe ambaye maendeleo hayakufurahishi,
ikitokea sasa mtu labda maendeleo iko nafanyika, alafu wewe ile maendeleo unaanza kuitolea maneno mbaya, hiyo kweli hapo inakuwa ni upumbavu. Inakuwa ni upumbavu. Na nafikiri ndio tafsiri ya hii kauli ya Mheshimiwa Rais.
Ya hii kauli
Ukikaa ukituliza akili bila mwemuko,
bila hisia, bila mahisia.
hisia, yani kweli utafanya maendeleo alafu ubeze uone hamna kitu. Hiyo ni tena upumbavu ya kiwango ya juu sana. Yeah.
Haya jamani.
Hata
The Bantu, the Bantu.